Lazima ifikie messenger, alafu messenger akimbize hadi messenger tu mtu ako na tiji.
Lazima moshi ionekane.
Mhm.
Yes, huku ni kwa MURIMA VIBE PODCAST.
Yeah man, yeah man, Murima.
Wagwan. Leo kwani tunaongea nini?
Leo tunaongea hii lugha ya kitaifa.
Hello.
Leo tumeenda abroad kwa sababu tuko na mfalme mwenyewe in the house.
Tuko na mfalme wenyewe Atiriri.
Atiriri yeye haielewi. Tunaweza mchanganya.
Heza nichanganya manze.
Eh,
Acha sasa tuende abroad.
But tutapiga mixing mixing penye inaweza.
Tutapiga mixing mixing. Penye unaingia ingie, si ndio?
Bas ndo hivyo sasa.
Juu unajua Scott anaweza uma ulimi. Anaitwa Gatheru.
Rada shangaa.
Anaweza uma ulimi leo.
Aweza uma ulimi leo lakini tuko na yeye hapa hivi.
Le bana.
Unajua amepigwa na baridi ya Limuru so bado.
Au
Eh.
Mm.
rule number one in the game, maintain.
Mm.
Maintain.
Yeah man.
Head high, head high.
It's
10 toes down the ground. Si
ahead.
Yes.
eti nini?
Mm.
Mm.
Yes, mpenzi mtazamaji, leo tuko na mfalme anaitwa King Joes, msanii Kenya na abroad, au sio?
Yeah man, hapo hapo hapo.
Siwaambie majina kamili.
Majina naitwa King Joe, aka Your Highness, aka Mufasa, aka Gikenge.
Aha. Wewe Nege kege
Gikenge.
Ya stima ama ya nini?
hatari na si ati nini, amejaa nguri.
Unajua tunaweza kuwa tunakusupport kwa vitu zingine.
Zenye hatuelewi. Sisi tu tunasema tu ni huyu.
Hatuelewi, hebu tufafanulie. Maybe ni wasichana walikupea hiyo jina.
We.
Na sisi tuko hapa kusema yeye.
Ini mabroski walinipea jina Gikenge. Shout out Rashik, shout out Habo, shout out Chris Got Skills.
Aha.
Ama jamaa alinikaga hivi tu akaniambia, wewe venye unaziitisha wewe Gikenge, urenda Gikenge man.
Eh,
Hiyo ni mbaya.
hiyo ni mbaya, si eti nini.
Si ati nini man.
Bye, big up.
Big up bana.
Big up.
Msanii amejaa nguri.
Mhm.
Leo nilikuwa nataka tuongelelee ka story kako hapa hivi. Kalikuwa kanasema msee like saizi sisi tuko mayang. Saizi sisi ndo tunafaa kupea wazazi du. Sasa hizi nilisikia wasee wanasema hiyo ni black tax. Hufai kupea mzazi du kama haja nini, hajafanyia mboka. Sasa mzazi kukuitisha du, hiyo ni black tax. Hiyo story unaicheki aje?
Oh. Hiyo story ni ngori.
Mhm.
Hiyo ni kukua in between cold and hot water.
Uko lukewarm.
Uko lukewarm juu kuna vile mzazi amekufikisha hiyo place unapata do.
Aha, aha. Mhm. Enyewe.
So akikuitisha do unapaswa umjenge.
Mm,
Yaani hiyo the first mentality unapaswa umjenge.
mm,
But ukithink twice unapaswa ujijenge.
mm. Ah.
So
Ah.
juu pia amekufikisha hapo ili ukuwe independent,
Aha, aha.
Mm.
usimrely on.
Mm,
Mm.
So rĩu mũciari agĩgwĩtia mbia ĩ, wagĩrĩirwo na ũgeka ithabu rĩaku.
mm, mhm,
Ndĩna 1,000.
mm,
Haya, andũ akwa makwamba marĩe kĩ kwĩ ngiri ĩno ĩmwe?
mhm,
Mm.
Mũciari wakwa akũrĩa kĩ?
mhm,
Wĩke ithabu na ndũkamere. Watũmĩra mama wa kwanyu 500 na ũtũmĩre mathĩ 200 kana ũtũmĩre mathĩ
mm,
Ũgakira.
merĩ 500
mm,
Mm.
na waku merĩ, ndũkageri kũmera.
mm,
We tu ndo unajua rada yako.
Usiwaambie wewe ndo unajua. Juu saa hii tena inaletanga conflict.
mhm,
Mm.
But mzazi, if you can, saidia.
mm, mm. So mzazi anafaa kuwa hapo yani kwa your earnings like hiyo
Mzazi anapaswa kuwa kwa hesabu always. Either amekuitisha ama hajakuitisha, anapaswa kuwa kwa hesabu.
ama hajakuitisha.
Usingoje, yani ati ni ile pia usingoje akuitishe.
Na kama una
Kama una, si hata yeye anajua hauna.
Umuitishe. Unaweza muitisha.
hajui.
Ni unamuitisha. Si anajua hauna juu unamuitisha.
Ay, kweli unajua the last time niliitisha mzazi kitu nilikuwa miaka ngapi?
Ah,
Kwa hivyo yeye anajua uko nayo ndo manake.
au itishi.
Si hivyo, sijaitisha yani. Sasa hata nashangaa ukisema ati saa zile umeitisha sijui nini, kuna wase wengi Wenye hawajaitisha wazazi.
Aha, aha.
Ni kweli, ni kweli, ehe.
Unaona? So hii nini yote ina lie kwako, si hata kwa nini ingine, ni kwako vile wewe financial stability yako. Huwezi weka ati kila msee ati akipata do unafaa kufanya hivi, unafaa kufanya hivi, unafaa kutumia mzazi zake, sijui utumie nani zake. Hapana, ni kila msee ako na ile nini yake venye amepanga nini yake. Unaweza kuwa uko na vitu mingi zenye unadai kudo, ukose hata 100.
Kweli. Si ati nini inakosekana.
Inakosekananga hata hiyo 100 inakosekana kabisa.
Hiyo inakosekana.
Na zile vitu zenye umefanya si ati ni vitu hata za kukubamba ama nini, ni responsibility tu zako zenye ni lazima tu zingefanyika.
Word.
Kwa hiyo situation sasa.
Hebu Murima tushow kwa hii situation.
Unajua saa mimi naweza tumia rules ile ya mi natumia rules ile ya like sasa kama mpoa wangu nikimpea thao, madhe lazima apate mbili.
Yeah, man.
Unajua kwa nini?
Inaeleweka. Ehe.
Cheki, cheki. Saizi tu nikuseme tu. Saizi nikiweza kuwa kwa noma.
Yeah, man.
Unaona nikiweza tu ingia tu kwa ngori. Mpoa anaweza jiondoa, lakini madhe hakuna deal hata moja ataijiondoa.
Hiyo ni for life.
Unaona? So hii ni kitu
Lakini tena hufai kuiweka hivyo unless ulioa mse mwenye si nini, si genuine.
si story na msee.
We
Shit do happen msee.
You get, tubonge
ni story na mse, mi nakubali na wewe.
ni story na ule mse mwenye uko na yeye.
Ni story pia na who you have.
Huwezi kuwa ati uko na mse kijani na unajua ati kukiwa na ngori ataziada. Ni unafanya
Bas.
Unajua si hivyo, shit do happen.
na yeye. Hakuna shit yenye you happen unless wewe unajua mimi yenyewe nilifumble.
Hii life, hii life mi
Unless unajua
hapana,
Unless
hivyo,
tubonge tu.
umejua hivyo.
unless ushagundua hapa yenyewe ino ni dogo mudhi.
Wachani niwaambie. Wachani niwaambie, si hata story na hiyo. Like ukiangalia tu tuseme tu in reality. Unaona? Juu saizi unajua huwezi predict kesho.
Bas ni kweli.
Unacheki.
Ehe.
Na saizi in worse, ule msee anaweza stick na wewe ni madhako. Liwe liwalo.
Madhe na yeye
Unaona?
Madhe naye ni hadi mwisho.
big up madhe. Madhe na stick na yeye hadi mwisho.
Ni hadi mwisho. So mimi ile rule hutumia ni ati sijui ati sipendi mpoa, unaona? Unaona? Lakini utapata saa zile uko na mpoa hapo, saa zile unataka kuchip kwa madhako, lazima uchip kwa madhake pia.
Ehe. But unajua kuna kitu ingine tena inakuaga. Ukishakuwa we sasa umekuwa msee, you have your own family. First of all, lazima ujenge the family you're creating
Priorities bro.
Exactly.
rather than the family you came from.
More than you came from. Si ati nini.
Sure.
So mother ni family I came from. Siwezi kaa fiti na hao wakae mbaya. Tena sasa kuna hiyo. So amwezi kaa the same.
Sure.
But wako obviously watakaa fiti wenye wewe sasa umecreate.
Lazima.
Juu hata yeye ali make sure, juu wewe ndo ulikuwa family yenye ali create. Ali make sure wewe uko
Exactly. Wewe uko
Uko
fiti.
fiti, hakujenga kwao first.
fiti. Hapo sasa.
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli.
Si ndio?
So priority inakuja kwa familia yako
Hiyo nayo ni hapo.
Yako yenye
sana.
Wazi wazi.
umecreate.
Na hata saizi ukifeel familia yako ni kama ushafeel mokoro wako.
Bas ni hivyo.
Lazima.
Unaona?
Ni hivyo.
So familia yako ndo inakuja first.
Hiyo ndio inakaa first.
Lakini unajua saizi hata ukiweza kuwa na noma na family, mkuru wako lazima chip through kwa familia yako.
Hiyo ni kitu evident, hata ukose kukuu ukifanya nini, bado mokoro wako atakuokolea.
Unaona?
Sa hii yenye wewe unafanya ni nini?
Yeah.
Ile ya ndio si willing.
Kujipendea willing.
Hii una ni sijui ni kama ransom unalipa ndo wewe usikie fiti. Unaona? Si ati ni ile ati wewe unataka kufanya nini, ni ile wewe unataka nitwaje? Wewe mwenyewe usikie poa. Sijui kama unashika. Si ile ati ya mokoro hata ukosange kumpea hata eni ama nini ama nini.
Inaeleweka, yeah man.
At the end of the day bado atakuwa hapo.
Bado atakuwa hapo.
Unaona?
Yeah man.
Lakini hii ingine ni ile ya mi natumianga mokoro hii ndo wewe mwenyewe usikie fiti. Si ati ni ile ya genuinely.
Ni kweli.
Unaona? So at the end of the day kitu yenye ina matter ni familia yako. Hiyo ndo ya kwanza. Take care of your family. Jueni wewe ulileta hiyo familia.
Hata mzae, the first thing yenye huwa anafanya ni kutake care of familia yake.
Familia yake.
Unaona? Kama yeye
Na hiyo ni stuff yenye si tunaona live.
angekuwa anakimbizana na familia yake, maybe hatungekuwa hapo.
Kwenye ametoka.
Kabisa.
Tungekuwa tumeona ngori.
Bana. So ni priorities sana.
Mbaya sana. Priorities matters.
Na ukuwa mtu intelligence pia, kwa sababu kila kitu ni balancing.
Hata wewe ni unafaa kuonyesha watoi wako venye wanafaa
Kukutreat.
kupenda maybe mokoro wao kama ni vijana. Na pia kama madem, watoi wao ndio wanafaa, watoi ndio wanafaa kujua venye watapenda
Baba zao.
kulingana na vile wanatreatiana. Unaona? Last time tulikuwa tunabonga, msee mwenye ametoka kwa single parent na both parents, kuna kuanga na difference.
Kubwa iko.
Utaiona kutoka kwa kila kitu kenye anafanya. Hata bila yeye kubonga, msee anaweza kuwa msee mfiti, lakini utarealize tu yani juu kuna kila kitu will lead back to home.
Unaona zile moves ana make.
Lakini kuna place nilikuwa nimeenda nini, mkutano ya wazee pahali. Walikuwa wanasema like saizi we hufai ku neglect mtu kwa sababu tuseme kama ni dem amegrow bila kuwa na ile father figure, then unampata pale. So alikuwa anatushow instead ya kuavoid huyu dem unaweza mnurture. Yaani unaweza mbuild, yani apate ile father figure kutoka kwako na apate ile husband figure kutoka kwako pia.
Hapana, ye, haezi.
Hawezi pata both. Hawezi pata both.
Unajua the moment ushakuwa father figure kwake, atatafuta husband figure somewhere.
Bana.
Iligulwa.
Hiyo ni mbaya.
Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya.
Ni hivyo.
Hawezi pata both.
Huwezi kuwa both walai.
Huwezi kuwa both. Huwezi kuwa father na ukuwe husband.
Na
Haiwezi.
huwezi.
Haiwezi.
So hiyo tuseme tu
Hii inakuanga ngumu.
Walikuwa maduya akisema hivyo basi.
Hii ni ngumu. Na hiyo ni topic ingine sensitive sana.
Bana.
Juu unaweza iweka hivyo tena ikuwe nini, uonekane kama
Juu hawa watu wako.
Hizo place.
una nini. Unajua unaweza isema hivyo waone kama wewe ni narcissism.
Si nini
Unajua hadi unaweza create dem for someone else. Sema umeanza relationship na dem. Huyu dem labda ametoka kwa hiyo single parent na nini na nini.
Mtengenezee gatheru.
mnajenga na yeye roof anamaliza na mwingine.
Huyu dem utampea hiyo father figure na ataiona. Lakini saa yeye hajaona hiyo father figure, husband figure kwako.
Husband figure.
Sasa huyu dem time yenye mtaachana aende kwa msee mwingine, atakuwa mtu tofauti kuliko mwenye mlikuwa na yeye.
Kuliko venye wewe ulimpata.
So umejengea msee mwingine.
Mbaya.
Ni real.
Aha. So tunafaa kufanya aje in such scenarios?
Balance.
Bana. Tafuta type yako.
Tafuta type yako. Tafuta mwenye anakufit.
Na si mwenye ako na trauma.
Bas.
Hiyo ya trauma na shindanga nikisema trauma, msee.
Yo. Juu unajua saizi trauma zote ni wewe ndio utaheal kwanza.
Exactly.
Juu hata nisikia like ilikuwa inasemekana saizi like 70% of men they are suffering in silence. Saizi imefika ile place unapata jamaa ameoa, lakini sasa demu, sasa yule jamaa apendi bibi yake tena, anapenda mtoto wake. So anasuffer pale kwa ile mtoto, naye huyu juu anajua huyu anapenda mtoto, yani unapenda mtoto, hiyo ndo sasa inatumika kama weapon against young men.
Bas. Hiyo sasa inatumika kaa weapon.
Ndivyo walikuwa wanadai. Huh? Ati men are suffering in silence.
Ni mbaya.
Hiyo ni kujitakia tu. Usikae place huko usikie fiti.
Kwanza lazima kwanza ukuwe fit na lazima ukuwe comfortable.
Mentally kwanza. Kama hiyo jo.
It's all in your head. Na kuna kitu nasemanga hata nakuanga nimeweka hapo WhatsApp. All battles are first won or lost in the head.
In the mental.
Men.
Mentally.
Yote ni mentally. Unaweza ingia na uanze relationship na huyu dem. But hiyo tu kwanza ni mentally. Huyu ni juu umeona ako easy, juu hana hii na hii. Na hii na hii yenye hana atakaa mkuget bro. Haezi kaa hana.
Nilikuwa naona. Oh, maliza.
Hata nilikuwa niende kwa story ingine, ulikuwa unaona before niende.
Ashaanza kuona.
Haki sioni. Acha nikuwe njerae.
Aha.
Ulikuwa unaona?
Kuna nini walikuwa nasema aje, ati nilikuwa nasikiza conversation wapi? Ni Hot and Juicy. Walikuwa nasema kuna boys alikuwa hapo alikuwa anasema ufai kudate dem mwenye ako wera.
Uenda kwa kina Mbae. Ama si hiyo story.
Tupasi kupata date dem ako wera. So hii inamaanisha dem anapaswa kae akiwa housewife ama
Alikuwa anasema, alikuwa anasema ni kama unafaa yani usitoe yani usioe demu mwenye tuseme kama ako mtaani, yani demu mwenye ako mboka.
Kitu kaa hiyo.
Uende huko mashinani, uende demu mwenye
Ukama umraise wewe mwenyewe.
Saizi ukipata
Lakini so ukimraise wewe mwenyewe si bado in the end atakam kupata mboka ama ataishi kuwa housewife ama?
Sasa sijui hiyo sasa.
Hajafafanua hapo.
Labda kufafanua hapo poa.
alikuwa anasema ukipata dem mwenye tuseme alikuwa anajilipia rent, sawa. Saizi mmepatana yeye anajilipia rent, anaishi solo.
Yeah, man.
Ukuje umchukue muingie na yeye kejani, haitakuwa the same na kutoa msee
Mushadha.
mshadha umlete mkae na yeye.
Sasa hiyo sasa si mtu anatafuta the easy way out. Hiyo ni the easy way out.
Yaani
Juu unataka mtu mwenye atakuworship tu direct. Bado kuku
Hiyo kwanza, hiyo ndio niliget nini impression ya first juu
Juu huyu unaona huyu mwenye umemtoa Mushadha, umemleta tao. Huyu kwanza tu kuna venye first of all atakuwa tu amekutii.
atakuwa amekutii.
Jo umemuuplift. Huyu mwingine hiyo uplift ishakam tayari.
Usha raise bar.
So
So kumatch standard yake ngori.
ngori.
IQ.
Utawak nini msee mwenye amesurvive jiji.
IQ iko different.
Mse
IQ iko juu.
Ni
Anang'am.
ngori, lazima sasa ureach
anangam.
Anang'am.
nini yake, sawa?
Mm.
Lazima ureach ile nini kuna effort mingi
Yeah, man.
Mm.
yenye utaput. Saizi msee mwenye amekuokolea, sawa?
Mm.
Msee akuja kuokolea, utakuwa unasikia uko indebted kwake kila siku.
Mm.
Yes, yes.
Sawa? Hata kama mtakosana ama nini, bado utasikianga uko indebted. Lakini msee mwenye hujaokolea na shit, sawa?
Mm.
Hii bond haimakiwi from nini, from debt, sawa?
Mhm.
Inamekiwa from scratch,
Scratch.
Yeah, man.
sawa?
Mm.
So two different things, lakini moja uta have ku work hard ndo uattain.
Ndo manake kuna hii shit. Kuna maboys, okay, si wote tunaonanga life tofauti.
Mm.
Kuna msee ataenda achukue dem na aoe, na dem aone huyu msee ako na future. Unaona? Mwanzie na yeye chini. Na kuna ule boys atasema yeye hataki aanze hiyo chini akiwa na dem.
Mm.
Yeye anataka kwanza akue fiti
Mhm.
Alete manzi.
ndo tena alete manzi. Unaona hizo zitakuwa relationship mbili tofauti sana.
Alafu sasa kuna mimi.
Wewe uko aje?
Wewe kwani uko aje?
Mimi kuja na pesa pia.
Mhm.
So wewe ni wale wanamwambia what you bring to the table.
See what do you bring to the table?
Ni hivyo, si ndio?
Ni bado uko na
Ni hivyo. Ni hivyo.
kudeal na broke girls ni ngori.
Yeah?
Eh.
Ngoli kiaje? Hebu tu
Hebu,
Hii pesa haikuangi na gender. Si ati pesa ati ilijengewa ati.
But na inamata kwenye ametoa hii pesa. Kenye amego through ili apate hii pesa.
lakini unajua Scott, wacha nikwambie.
Unaangalia, una dig up her past.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Umepata na dem anaishi Kilimani.
Si bado wakomboka.
Anaishi Kilimani akiwa solo.
Wacha nimshow.
Si maybe ni from generational wealth.
Wacha niambie Scott kitu moja anafaa ajue.
Maybe.
Eh,
Ile time utapata demu amekam na chedas zake ama ako fiti.
Maybe.
Ile siku tu mtakosana. Wewe lazima utakajua.
kwa nini?
Juu unaona sometimes si
Niko ready kudeal na consequences. As long
utatrend Morio.
as uko na nini, hadi uko na potential ya kumake hiyo ganji.
Utatrend but ujue mpaka ule demu mpaka kuku nini?
Acha nikuambie, acha nikuulize aje.
Kukuondoa ni rahisi pia.
Uliza.
Uko maybe 26, uko 27 ama uko 25.
Na saizi unataka kudate 22, 23.
Sawa? Sikia, hapana. Bado mi naongelea manzi, sawa?
Okay.
Unataka aje kusema hizo miaka zote Hujaiweza kuget ganji, hata potential ya una potential yani.
Dem anaweza.
Sikia, sikia kwanza.
We sikiza we kwanza.
Unaona? Sikia kwanza.
Dem anaweza fikisha hiyo mwaka kama bado hajaweza kuget hiyo ganji. Na hii yote bado inalingana na the family she came from.
Aha.
Tuseme unaona kama mimi niko na katoi dem, naweza taka nikaoneshe wewe you don't need a man.
Wewe ni princess.
Yeah, you don't.
Yeah, naweza kuonesha baba will provide everything for you. Unaona? Na anaweza fikisha hiyo age juu hivyo ndo nimemuonesha.
Umemspoil.
Nimemspoil mbaya sana.
Lakini sasa unaona sasa hiyo ni
Yeye haezi rush kwa hiyo sasa mambo ati aende atafute kitu apate mtu sijui apate nini.
Ana
Juu
lakini sasa
hizo.
hii yote mimi nampea.
unaona shida nini, ngori ni gani?
Ushampea.
Kitu yenye nimesema ya kwanza ni bado kuna hiyo mambo ya generational wealth na nini. Sawa?
Yeah, man.
So si ati kuna ile enyewe bana ni, unajua chali unaweza kuwa broke but not poor. Alafu
Yeah.
Hiyo ni kujitetea.
unaweza kuwa broke not poor.
Yeah, man. Wewe, kuna tofauti thin line hapo katikati.
Kuna tofauti, kuna tofauti.
Half half.
Broke but not poor.
No poor.
Lakini sisemi ati msee kuwa na do, lakini kuwa na ile potential ya kuipata.
Ya kupata.
Unaona? Ndio the moment yenye unaingiza msee kwa nini yako, kuna kenye mnasaidiana. Unaona? Kuna kitu yenye mnaokoleana hapa na pale, maybe ni business partnership, hata kama atakuwa stay at home, lakini kuna vitu
Sasa wewe nikuulize. Sasa umeoa? Haya, sawa, achana hiyo story.
Anangojea.
ongea example, ongea.
Hata usijibu, usijibu. Haya, usijibu.
Itajipa.
Unaweza taka. Yaani wewe kulingana na wewe, what do you think is good? Uoe senye uko on your way to greatness ama uoe after umepata greatness? Unaona gani ndo inaweza work yani? Unaona hiyo story unaona aje?
Acha nikwambie. The only moment yenye msee ashai experience genuine nini, bond genuine ni inaitwa aje?
Bro.
After high school. Kama ama high school ama ukidate ama nini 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 nini.
Hauna any.
Hauna any, sawa?
We bado unategemea mzazi.
Exactly.
Na dem anajua anategemea mzazi, lakini dem kuna venye amejieka kwake, huyu msee atakam kutoka kwao na kuna future fulani. Sasa pia dem pia ameona kwenye huyu mtu ametoka enyewe hapa days.
Future ni msanii. Watu wengi.
Ametia bidii.
So at the end of the day kuna kitu wase huangalia.
Of course.
What is that?
Wao waliona nini kwako?
Eh? Aliona big man. Wacha nikwambie like kuna ile like kujituma, unaona?
Iko hiyo.
Sana sana tuseme kama my wife, alicheki ile venye nilikuwa najituma kutoka block. Juu kama mi kuna kitu nakuwa nimeadmire tu ni kutoka tu block.
Yeah man. Bas.
Unaona? Si kama mimi kuna kitu nasemaga is my
Yeah man, yeah man.
Limuru kuna block?
enemy ni poverty. Yeah?
Yeah.
Kuna kutoka block Morio juu unajua sasa like kwenye tumetoka, unaona? Kuna hiyo tu background iko tu ile fiti.
Yeah man.
Unaona? So ni ile unajituma at least wewe mwenyewe ujitoe block. Juu usipojitoa kwa hiyo shit hakuna msee atawahi kutoa.
Hakuna.
Hakuna.
Unaona? So hiyo ni kitu yenye mademu wengi utamani. Lakini ingine Scott unaangalia. Wewe unaangalia celebrity man.
Sasa seme sasa una date mtu akujui hiyo future yako pale hiyo time nini, mmepatana in adulthood.
Mi nasema kitu yenye.
Yeye ajui venye ulianza, yeye ajui familia yako mnakaaje, yeye amekupata unaishi Mirema, umekomboa nyumba Mirema, na ajui labda unalipiwa na mpero hiyo rent. Yeye sasa kuna venye amekuona uko na do, lakini we you're struggling every day, unafikanga Parklands mamjengo 1 2 1 2. Dem sasa yeye amekama amekushow love juu ya venye amekuona unakaa, lakini hajui where it's coming from.
Hiyo.
Na wewe wewe umempenda tu juu amekupenda.
Na mimi nakwambia hiyo pengine tuseme tu to flirt na yeye, like just flattering, hakuna ile tuseme ati mapenzi hapo juu. At the end of the day ile tu atajua tu mimi ni msee wa sina kitu, si hata tu atazia tu.
Lakini si wote bado.
Bado hata ikuwe si wote.
Wengi waezi kaa, tuongee tu ile tu.
Hakuna.
Amekupenda juu ya Kenya anaona uko nayo.
Si ati nini, eh.
Si ati ni Kenya ni potential naangalia. Unaona?
Hiyo sasa ndo iko saa hii.
Anapenda hii Kenya iko kwa table. So hiyo ikiondoka kwa table atapenda nini?
Atapenda nini?
Na kuna kitu Wanjigi alikuwa anasema. Saizi vijana wengi, the only thing yenye wanafikiria ni kitu yenye unaweza provide kwa huyu manzi. Sawa? Na hata mamanzi wengi hawajali kuhusu kenye wewe una provide. Sawa? Unless yeye ametoka anataka kuomoka na wewe.
Bas.
Sawa?
Yeah.
But mse mwenye amereiziwa fiti na nini na nini, bado it goes back to place yenye amegrow. Sawa? So uko so much involved na we unaleta nini kwa table. Mse mwingine atakuja aget kwa head yake. Sawa? Ndio maana utaona mse amepewa kila kitu kwa hii dunia na bwana yake ama nini, na bado ako na mse mwingine mwenye hakuna shit anampea.
Yeah, man. Bas.
Sawa? Jua mse alisha get kwa head yake.
Huo ndo wanataka.
Sawa? At the end of the day ni hapa.
It's all in the mind.
Ile bana, hii ni sales, hii ni sales. Sawa? Wewe umeweza kupitch nini? Nini umeweza kupitchia huyu mse? Hivyo. Yeye amesha buy kwa ile kitu yenye umempitchia. Ni hivyo.
Yeah, man.
Lakini unajua inaanzaga pia pale kwa time tunaanza relationship, yani saa zile mnaanza hii mahusiano, unapataga hapo ndo kila kitu huanza. Unaona, nikitaka kuonyesha demu ati ni KFC ni kumspoil everything, ata maintain na hiyo, ata expect hiyo ndo expectation yake mpaka to the end.
Hiyo ndo expectation yake.
Lakini nikimshow sasa mi ni msee kujituma, niko na potential, maybe ijajipa leo, niseme kama Scott ijajipa, lakini kuna siku itajipa,
Itajibu.
Itajipa,
unaona? So atakuja tu na ile akisema naweza support huyo Morio ile siku mpaka ijipe.
Na ndio
Kuna
Hiyo ndo atakupea hiyo support.
manake the richest wanapata bibi. Hata the poorest hata yeye atapata bibi.
atapata.
Lakini mi kuna kitu ingine husema.
Kila na bado hao broke boy bado uko na watu ndema.
Lakini mi kuna kitu ingine husema. Kuna kitu ingine husema. Kama hujasikia uko fiti kuoa, we bana usioe.
Hatari.
Sio.
Hiyo nayo ni mimi husema.
Don't do this at home.
Yeah. Kama unasikia tu uko fiti tu, yani unasikia like uko, unajua kitu ingine nasemaga saa hizi, hata ukisikia hizi stories zote tunazisema hapa, kuna ile like marriage kama ni kuoa ni sacrifice.
Uko fiti bana.
Unaona?
Si ati nini.
So kama wewe uko tu tayari kupiga tu hiyo sacrifice, wewe wacha tu na hiyo story.
Mbaya.
Sasa unajua sasa hivyo sasa unaona hivyo nimesema sacrifice. Hiyo sasa ndio hiyo the base of everything.
Of course.
Cause kila kitu yenye una believe in lazima kwanza uiweke kando, uiweke into another points of view.
Exactly.
Urelearn kila kitu from scratch.
Urelearn kila kitu. Niyo sasa ndio sacrifice. Jue labda umeona good marriage inapaswa ikuwe hivi. But hii haiko hivi.
Alafu tena uache kuwa msee fiti.
Hey, good guys, man. Good guys dies in a movie.
Wanakapitianga.
Good, good guys.
Wasee fiti ukapitia.
We.
Usiwahi kuwa msee fiti. Unaona hata mtaa, hata huko kwenu, usiwahi kuwa ule msee fiti,
Ndo hivyo.
Bana,
watakusumbua.
Ndo
Nini
utasumbuliwa na kila kitu.
maana ase
utasumbuliwa.
Utageuzwa kabros, unakanyagiliwa chini.
kabro unakanyagiliwa chini. Na good guys hapo wa survive.
Bana.
Maana hawezi toboa hii.
Hawezi toboa.
The good ndo ugeuzwangwa food.
Hii nayo ni noma.
Ah, yeah.
Kwa sababu kama hujaivisha mchezo wa town, wewe achana tu na hii story. Wewe zia tu kivingine.
Zi.
Zied.
Wewe tu tafuta kitu kingine.
Ambiwa we, kwanza ukishaambiwa we ni narcissist, juu umeshinda.
Unajua uko fiti. Wewe uko fiti.
Juu ushashinda.
Unajua uko fiti.
Yeah.
Ukisikia tu iko hivyo, unajua kuna kitu husema saa zile mko place, tuseme kama na mapenzi na msee, then sasa uanze ku stand up for yourself ama ku stand up for your rules, yani kuwa sasa na zile principles, hapo automatically unaitwa narcissist.
Yeah, man.
Bana.
Do you know what you want?
Of course. So the moment wewe tu umekosa tu ku stand up for yourself, ukuwa tu wewe ni ule tu msee fiti, Sasa hapo tena watakuita nini? Umeziad man. Umefia tu. So wewe utakuwa tu una difference. Unaona?
Utakuwa na difference. Sasa tukirudi kwa main topic, mi nasema hivi, support familia.
Bado.
100%.
Where the one you're making. Okay, hii non-negotiable. Support the family you're making. Second, the family you came from. Usiwasahau. Na ni kusema usiwasahau haimaanishi you bend over for them.
Of course.
Exactly.
Yeah, usibend over for them. Ni hard juu unajua unaweza kuwa mko watu kadhaa kwa familia, but wewe unaona kwa hiyo familia wewe ndo uko na ile nyota fulani, wewe ndo uko na kakiru.
Uko na potential.
So lazima ukuwe na hati ya kuona my bro, my sis ana struggle, lakini bro, sis, siwezi kusaidia, najaribu kujisaidia
Discernment yani.
Enyewe.
na the same time najaribu kusaidia madhe.
Enyewe.
Unaona, all in all, hapa hivi hapa hivi ni ngori.
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Ni ngori mbaya, ni ngori mbaya.
Uko between a rock and a hard place, so hawawezi kuelewa.
Of course.
Hiyo unapaswa ujue direct, hata ujaribu kujiexplain aje, hawezi kuelewa.
Hawezi. Wewe kwanza jielewe.
We jielewe.
Achana na wengine.
Exactly.
Hiyo ndo ya maana.
Hiyo ndo ya maana.
We jielewe. We unajua kenye unafanya na unafanya kwa nini.
Hiyo ndo ya maana. Hiyo ndo ya maana.
Maisha ni yako, wewe ndo na make decisions zenye.
Maisha ni yako Murio. Juu tunasemaga kama sasa saizi ukiwa Murio, ukitoka mtaa lazima uende uinde simba.
Una make decisions zako. Yeah man.
Ukiua simba ushapata, ishaivana. Simba akikuua bado ishaivana. So wewe ukijua hiyo, unasimama tu kwako
Ishaivana pia.
Lakini mbona unaenda kuwinda simba?
peke yako. Bora umeenda.
Mbona unaenda kuwinda simba?
Kujituma.
Kujituma. Lazima utoke block.
Umejituma.
Ukiua simba sawa.
Unaweza oh, unaenda kuwinda simba aje?
Umejituma.
Labda ikuattack.
Si hiyo ni msemo, si simba, si
Ah, si literally we acha hizo
Najua,
literally.
eh.
najua. Ndio maana nauliza mbona ametumia simba
Ni ile like unajua simba ni kitu ukiishika ni worth it. Yaani ukipata maku yani.
juu ya
Si ndio king of jungle msee.
sasa niwinde Mufasa.
Sasa hiyo tunaitumia.
Mimi si acha niwinde. Acha niwinde Mufasa hapa.
Wewe msinikamie.
Ni mbaya.
Yeah. Lazima ujitume. So iko hivyo.
Lazima ujitume bana.
Lazima ujitume upate ka kitu.
Go hard or go home.
Bas, ni hivyo.
Lakini mimi nitaenda nyumbani.
Itabidi italingana.
So pale ni kitu nimesema before. Madhe alinishow persevere in order to elevate me in my career.
Bana, in my career. Niko rada.
Yeah, man.
Ameivisha.
Ni mbaya.
Alafu sasa hiyo story ingine nilikuwa nataka tuingilie topic ingine ya kuna ya hii story tumeona tuseme kama ya Arsenal hivi wameshinda game.
Lazima. Yeah. Yeah.
Cheki.
Ay, ay, ay.
Sikiza, sikiza. Sikiza.
Eh.
Sikizani kwanza.
Ah.
Tuliani. Kuweni wapole.
Tuzidi. Tuzidi.
Nilikuwa nasema like history ya venye unaona kama Kenya, uliona venye wasee walikuwa wana celebrate history ya Arsenal nini kushinda game. Walikuwa tunauliza, nilikuwa nauliza mbona like sasa hivyo Kenya wana celebrate kama hizo games za Europe, EPL hivyo, mbona wasi celebrate kama wasanii wenye tunakuwa nao? Mbona tusiwaiona celebration ya like kama msi tuseme kama hivi wewe si msanii ama wale wengine ama wachezaji wa Kenya, mbona tusiwaiona celebration tukicelebrate sasa wa Kenya sisi wenyewe?
Kwa wasanii na footballers na nini.
Yani Mkenya, yani sasa mimi ni Mkenya, wewe ni Mkenya, wewe ni msanii, mbona nisiko celebrate venye na celebrate kama hiyo venye tuliona hiyo trophy archives mzima term mzima tunakuja kucelebrate.
Hiyo unajua kwanza umeiweka kwa the same field na hizo ni two different things. Sawa. Football na music, two different things. Alafu Hizi nini zote ziko na mafans wao. Unaweza pata watu wengi wa Arsenal hawatambui Bien. Sawa? Lakini upate kuna mafans wa Arsenal kadhaa wenye wanatambua Bien. Unaona?
Mi siangalii like sasa tusiangalie like na fans.
So
Mi nataka kukuuliza.
sasa ndio nakwambia aje, ndio na get to the point ya music haijatap in kwa kila mtu kama vile football imetap in kwa kila mtu. Nashika places kama place kama maybe Nigeria, South Africa, na wapi kwingine, Ghana, Ghana, wapi kwingine, Tanzania mostly wasanii wao ndio global nini yao, sawa? So msanii akitokea hapa, wase wote wataenda hapo. Nashika? Ni rahisi kuona wase wametokea kwa msanii wao kuliko wase wengine, juu hiyo ndio nini yenye wao wanakula. Nashika? Hivyo ndo wametake wasanii wao. Kenya different thing. Kenya bado wase wanajaribu kubreak hizi grounds zote. Sawa? The only place yenye msanii anaweza tambulika sana either Moshadha.
King Joyce tunauliza, tulikuwa tunauliza, wacha tuweke King Joyce kwa topic.
Si uongo. Wasanii wengi wa Kenya wakiezenda Moshadha na Nairobi, Moshadha itajaa kuliko Nairobi venye itajaa.
Nairobi. Tulikuwa tunauliza swali iko hivi, venye Arsenal tuliona huko mtaa wakicelebrate.
Yeah.
Mbona sasa sisi kama like kama si kuna games za Kenya ama mpaka wanisa wa Kenya venye tuna celebrate, kama tuseme unasikia kama msanii ametoka nje anakuja ana celebrate Kenya, unasikia tu kumejaa.
Yeah, man. Yeah.
Mbona saa kama wewe ukiwa msanii wa Kenya, mbona yani tusikucelebrate na tukuembrace kama wewe msanii kwanza Kenya kabla tuende sasa kucelebrate walami?
Yeah, man. Sasa unajua hii ni exposure. Exposure kwanza ina matter a lot. Alafu
Exposure in which sense?
sitaki kuwa political lakini gava itaki hivi. Juu sisi unaona the time tumekuwa wasanii wa Kenya wamekuwa international. Tumekuwa ati tuko na wasanii kaa kina Burna Boy na nini, na hapa ndo saa kina Sauti Sol, Bien wanaenda kufika. Gava itaki hivi. Juu sasa the world itaanza kulook more into this country. Sasa hawata look at this artist, wataanza kulook more into the country kwenye huyu msee ametoka. Hivyo ndo gava itaki bro.
Lakini
Fuck MCSK.
bana mara mbili wanatuibia.
Wanatuibia.
Sasa nasikia ati ilitolewa sijui nini nini.
Slip of tongue.
Kitu ingine umesema ati mambo ya gava haitaki nini, lakini tukienda tuangalie place kama Nigeria
Man. Yeah, man.
kuna vita, hawa wako na global reach, wasanii wao wanaangaliwa sawa, but hakuna shit yenye inafanyiwa
Yeah. Shit, wanajaribu.
nini.
Wewe.
Kitu yenye tu wanatoanga tu ni statement. Hata wewe unajua tu wataenda washikane hizo country zote, EU sijui AU sijui nini, zote zishikane watoe joint statement. After hapo colors, hakuna kitu ingine yenye you do.
Kalas ni
But
Nini ushaiona
kusema nini?
kuna shit ina go down huko.
gani?
Na hii shit ime go down huko na imebidi iletwe out into the world juu ase venye wamejulikana globally.
Tumekuwa tukijua hizi hii,
Huu umesikia mambo hizi maboko haram na nini whatever. You know what they are doing.
achana hiyo Boko Haram na nini imekuwa hapo tangu, si ati imeanza saa hizi, sawa?
Haijaanza saa hii, lakini inakuwa more knowledgeable juu country yenyewe inaangaliwa sana.
Na saa hizi cheki, saa hizi Nigeria imeanza kuangaliwa lini? Tangu kitambo. Akina Starboy walihitingi lini?
Wali kitambo.
Kitambo. So Afrobeats venye ziliingia hadi kwa kategoria ya Grammy na nini na nini na nini, hapo ndio hiyo country ilianza kuangaliwa za country, sawa?
Bas,
So hizi vitu zote zimekuwa zikihappen, si ati ijakuwa ikijulikana, unaona? But hakuna shit yenye itafanyiwa, unaona? Juu place yoyote kuna war, place yoyote kuna nini, kuna watu wenye wana benefit, na mostly inakuanga wase wenye we expect. Saa zingine nini inaitwa aje, Sheep inakaanga hivi ikifanya nini, ikiogopa wolves kukuja kuihunt, lakini at the end of the day shepherd wake ndo ataikula. Na get some intellectual shit right there, man.
100. 100, 100. We oje leo apply that shit back.
Msanii in the building.
Ge, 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 ge. Leo umeamka na mguu ya left ni sawa. We mjoso unarada. We. Yeah.
Ni mbaya, amejaa nguni.
Sawa. So inakuanga ile kitu yenye you least expect, yani wase wenye una expect ati wao ndo watakuokolea wapi, wao maybe ndio wako nini, wako too much involved kwa hiyo, ndio wako pale juu wana enforce hii shit happen.
Yeah, man. So unajua kila mtu ni Kenya yeye ana gain from it.
Yeah, and again.
Yeye sasa ajali about as a country as a whole. Na hiyo ndo shit ina fuck sahi hii economy ya Kenya. Juu watu wote, mtu yote alichaguliwa Kenya. Acha nasema wote from MPs and all that shit. Watu wote hawako hapo ama hawakukuja hapo wa benefit the country or constituency yenye wamewekwa. Asi wana serve one guy. Kenye huyu jamaa anawaambia na anasema. Ndio maana unasikia hizi ma finance bill za ufucking zinapitishwa. Juu asi wanaenda wanaserve huyo. They're not serving the people.
Lakini nikuulize tukiwa tu hapo, kwa sababu sasa imekuwa political. Wewe huoni sisi ndo
Na tutoke kwa hii topic ya politics.
Haijakuwa political.
ishakuwa political.
Bana,
Hii topic ni ngori.
Mimi nilikuwa
tunataka good vibes bana.
Hii topic ni ngori.
Hii inafanyanga tu
ishakuwa political.
Tunataka MURIMA vibes.
msee akasirike
We.
Yeah.
bana.
Watu watajaa ngori.
Wacha tu wajae tu juu ishajileta.
Watu watajaa ngori.
Nilikuwa nauliza sasa hizi tuseme kama saizi huoni sisi ndo tunakuwa tumefail first before tuseme ule msi tumeweka pale. Kwani sisi ndo tunakuwa tumefail first kwa sababu sisi kenye tunataka ile time ile ule msee kenye ako nayo hiyo ndo unaangalia wewe, uangalie mpaka kenye anakuja kudu.
Hapo tuna fail. Na ni kufunikwa macho.
Si ndo hiyo?
Juu ajua tayari huyu msee ashaona si tuko chini.
Of course.
Na kila mtu ako na bei. Wewe mtu akifika bei yako unakubali.
Ndo hiyo. Juu saizi hata saizi unaona hata huyu Scott Kaswafi hapa anateta sahi. Saizi akianza wewe toa tu wimbo wa kusifu hii finance bill. Teke teke.
Afikwe bei yake.
Ako na bei.
Sintatoa.
Utasikia ndio hiyo.
Si unasikia? Unasikia?
Mimi ni
Atatoa.
Ako na bei.
msaliti.
Atatoa.
Ako na bei. Kila msee ako na bei yake. So nilikuwa nasema the moment
Juu yeye ni atoke hiyo block tunaongelelea tunataka kutoka.
lazima ama itwe state msee ataenda kuimbia huko ishajipa.
Yeye goli yake itafika. Tuliona wasanii kadhaa waliingianga state na wakarap na wakanini, even though in the end walikama wakasema sijui what.
Na bado saizi nini zao tunazisupport bado.
So
Like yani hiyo kitu you go through
Tuliona hii shit.
kila msee tu tuseme pale tu ako kivyake tu.
for a while.
Na hiyo ndo nakwambia, hii ndo mistake kubwa sisi hu make.
Kila mtu ako kivyake.
Wewe unaona tu saa hii, juu mimi nishatoka block, si mind ya Scotty nimemwacha tu kwa mataa.
Unaona saa hii. Bas.
Kings bado ako tu kule tu mshadha man.
Man.
Unaona? So mimi najimind. Sasa hiyo ndo unaona saa hizi tuko kwa hii shit. Na ndio nimekuambia kama saa hizi wewe ni msanii lakini huwezi pata ile supportive system unahitaji.
Ya hiyo ya kukua nini? Ya kama venye mafans wa Arsenal walikuwa wametokea ama.
Juu nimekushow, saizi hata sisi wenyewe King Jones mimi najua ni msanii.
Yeah, man.
So instead ya nikuitie place ukuje uperform.
Yeah, man.
Unaona nitaendea msanii tajika wa place ingine. So instead wewe grow ujulikane. Juu sasa the moment nimeanza kupea shughuli hapa, tunapiga nayo shughuli.
Acha nikwambie.
Naendea tu hawa kina BN. Wewe utajulikana lini?
Hii kitu haitaki feelings.
Utajulikana.
Eka feelings kando. Sawa?
My G.
Saa hizi uko na event, sawa? Unataka kupull watu.
Yeah, man.
Utaenda kuanza kutafuta upcoming artist. Sawa? Utaenda kutafuta mseashaji.
Juu wewe unataka kujinini?
Kuji uplift. Si hata kuji uplift, ni juu ya hiyo
Unataka hao watu wake wenye wanamjua wakujue.
Uko busy.
event yani. Huwezi weka event alafu uende kuanza. Maybe uweke alafu upatie upcoming artist. Hii nini ya kwanza, slot ya kwanza.
Lakini hujui unaweza.
Wala usikii is possible. Unaweza piga show mzima uende kani.
Unaweza
Niweke wasanii wenye wajulikani na hiyo shit blow up. Walai si lazima uende uite sijui
iblo sikia
Unajua Scotty, sikia, sijasema
akina nani, sijui akina nani.
kwanza.
ati uite upcoming, nimesema kukupea ule upcoming platform. Yaani huyu msee nimeita kama tuseme msanii BN amekam, lakini nikupee tu ile hata kama ni 20 minutes.
Sikatai hiyo yote.
Juu unaona hata upcoming ni mbaya bado usikii Morio.
Ni mbaya.
Sikatai hata nilisema wase wenye wako underground ndio wase, mi naongea hivi kama mnisa.
Si ati msee ajui kenye anadu.
Wase wenye wako underground ndo wakubwa.
Mwenye hawezi peana shughuli.
Sawa?
Kwanza kuna mzee kwa underground saa hii anatoa mangoma.
Ndo wakubwa. Na ni mbaya.
Kuna jamaa nimemwona TikTok.
Mbaya.
Hey, ati anasema ati hata ningekuwa mkale siwezi keep.
Siwezi keep Ruto.
Hiyo ni mbaya.
Kuna wasanii wabaya men.
Kama life ni gamble nageuka mkale nikibet.
Wow. Kuna wanisa wabaya. Wow, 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 wow.
He said we just live in the moment, hatulipi rent.
Man. Wako, wako.
Mbaya.
Na sasa ndo hii, unaona saa hii mneti imetuambia tujiforce hata sisi tufike hapo through.
Exactly, sawa.
Lazima.
Unajua kenye mi nasema ni nini? Tukitoa feelings, tuache kuona ati lazima ati u promoter mbigi haniiti, lakini maybe wewe si wewe target, utaleta utapull crowd yenye yeye anadai.
Audience.
Afike penye unafanya.
So instead ya hiyo mambo yote, mbona wewe usijicreatie platform? Saizi uko na platform yako, sawa?
Aiwa. Yeah man. Yeah man.
Si kama kitambo, ati kitambo kwa nilikuwa nasikia kina King Kaka wakisema wao walikuwa wanaenda kuuza madisk sijui wapi nini nini, wako kwa mato wakiuza ma CD sijui nini, disc I mean.
Bora inunulike. Bora mtu anajua kazi yake.
Not just a CD.
Washika tu kenye utashika.
Wewe mjoso unacheka ni.
So kila msee si kama kitambo.
Yeah man.
Saizi tusha break your matrix, sawa?
Bas, teknolojia.
So saizi bana, saizi utapata msee ako na platform kubwa hata kuliko yenye angeitiwa kwa hiyo show, sawa?
Sa hapa sasa ndo unaona kuna mnisa mmoja hapa hivi. Huyu American anajiita Dax.
Dax
Dax unajua ndo anaenda kubreak hii barrier.
bana ashai break bado
Manze.
Lakini sasa hii kinakaa kumrambo ukiona what's going on with this shit.
gani hiyo?
Ai, jamaa amesema ako na tour bana, jo watu wataki kutokea. Watu wanamwambia nini?
Sasa sio, sasa ndo ngori bado lazima kuna TikTok.
Lakini huyo msee anarekodia kwa nyumba, huyo msee ako fiti.
Umzana amejiekea everything, eh.
Shida ni bado hii nini yote unaweza kuwa umeblow TikTok but hujablow kwa music streaming platform.
Yeah man. Kwa ground vitu ni different.
Hizi music streaming platform hizo ndo important. Mi naweza kuwa nabambika nikienda TikTok na watch video yako nasikia fiti, lakini YouTube bado ngori, unaona?
Yeah man. Na like no have.
So hiyo ndio lazima ubuild base yako bado ukiwa TikTok uko place ingine, juu TikTok unaweza ilose any day, alafu
But nilisikia tena kama saizi ukiangalia kama TikTok ukiweza itumia tu vizuri tu vifiti, unaweza pata tu platform tu yako.
But bado ni ngumu. Bado ni ngumu. Una need huu msee akushike mkono ili watu wakuaminie.
kutap in kwa ground bado.
Walai lazima bro, unaona venye kuko sahi hata uku unapata nini ngapi views ngapi. Oh, wewe umeona watu wamefanya mademo, wamefanya mabrukanga sijui na mageuka sijui jezi namba. Watu so haya, so wameblow nayo tu hivyo. Lakini kaa ingekuwa si hiyo ngoma angewahi.
Angewahi.
Na saa tena umnisa, big up Major. Amewachukua amewambia hadi official video kujeni. Ona hiyo kushika mkono hivyo. Najua amefanya hivyo. Hawa watu ama dancer watatokea kwa video zingine sasa. Si hiyo moja.
Unasema kuna ngoma ingine ya Siaka itatokea.
Ashakuwa vixen.
Kuna ingine itatokea.
Tugewe Tuesday gani?
Kuna mwingine
Tuesday.
Hata si wenyewe tunaweza toa Tuesday yetu.
Aya,
Na tutasema hawa tayari wanajulikana na hii stuff.
Ama vixen bala.
Come come juu walishikwa mkono na ule msee.
Niki man, kwani umeasha radio?
Washaanza kuniingizia nini?
Ai.
Rada. At the end of the day, yani ni ngori.
Tuweke feelings kando.
Tuweke feelings kando, kila msee ajitengenezee tu
Feelings huko. Mtu akasikia vibaya ati ngoma ilimekiwa huko.
platform yake.
Yeah man.
Usiwekee wasee wengine expectations kibao, juu utafailiwa mara kibao, lakini wewe push tu kivyako.
Where do you and you will come to you.
Do you.
Exactly, man.
Unajua kuna saa zingine wanasemanga ati force hadi happen, ati fake it until you make it. Ni true. Na bado is all bullshit.
Ah, wewe, hiyo si true.
Yeah.
We si ndio?
Utapigwa na depression, Morio.
Okay, inalingana. If you have enough resources to fake it until you make it.
Ya kufake it until you make it. Exactly.
Resources zako zinaweza kuwa short.
Upatwa na bipolar.
Zinaweza kuwa short bana.
Tuanze kukung'ang'ania huku na
Ziishe zote.
Ziishe zote.
bipolar.
Sasa uendelee saa
Pia hiyo inahitaji resources.
So in all, cheza kaa wewe with what you
Jitume.
kuwa wewe tu yani.
have. Minimize the fake. Hata kama uta fake one two kidogo hapa, minimize.
Na watu wa heal from traumas.
Watu wa heal manze.
Juu sasa hiyo traumas ndo inaleta hii
Watu wa heal.
Lakini saizi
Ai, we na muheal.
story mingi.
wasanii waandike nini doba kutoka kwa nini zao yani.
Traumas. Doba ya traumas, kwani tuna praise nini?
Sio ndio artistry.
Sa trauma yako itatusaidia nini, Scotty?
Artistry ndio hiyo.
Trauma.
Si trauma. Bonga wewe tu kujihusu yani. Si usijali kuhusu
Hapana. Kuna kitu ya maana iko hapo.
unajua usanii kitu ya kwanza ni gani? Sisi hatufai fans, ufai kutuimbia sisi.
Jimbie.
Sawa? Imba kujihusu. Sisi tutap in kwa energy yako. Sawa? The moment yenye utaanza kuimba kutuhusu, utaimba according to trend. Sawa? Hii kitu ina trend. So leo ni Burukanga, kesho dance song nyingine, dance song nyingine yenye itasahaulika within. Lakini good music. Ukuje utuambie kuna siku sijui ulifanyiwa nini, sijui nini nini. Utaishi kukumbuka hiyo shit.
Set ni
Ama nimedanganya?
Ni mbaya.
hapo uko true. Word.
Hiyo nayo ni mbaya. Si ati ni sawa sawa.
Ni mbaya.
Aha, King Jos, situpe ma
Aweta torie kio mulima hanini deda kujikumbusha tu, kujikumbusha tu.
aboto hera inishi.
Kuwakumbusha.
Kuwakumbusha tu. Wone nakumbuka tothi hanini.
Rusha rusha mateke.
Hivyo kujikumbusha tu.
Rusha rusha. Wakumbushe abomahe.
Je.
Abomahe raini cigana ũna.
Ndenda wone ndĩmũhe raini cigana ũna.
Mamenye wĩ mũini.
Ai.
Na okorwo nĩ kĩrĩa nĩ rwa Gĩkũyũ, at least hata wewe usikuwe tu na nini za nini, si utupe hata moja ya mta. Coka na mũciĩ. Rap moja Kikuyu hapo.
Mũciĩ ndĩkwendete rĩu ndirĩ ndageria kũrap na Gĩkũyũ no ngĩmwĩra ũguo ndĩraiga thaa ici ũguo nĩ ndarap na Gĩkũyũ basi angĩkorwo he ũndũ ũngĩ mũkwendaga kũigua mũtikaigua ũndũ ũngĩ nĩ ũguo ndaiga nĩguo kũrĩ. No ũrie Jose nĩoĩ niĩ ndiũĩ Gĩkũyũ, Scott haha no ũmũrie. Mena Mũrima Vibe, ũi niĩ ndĩ ndaria Gĩkũyũ rĩngĩ mũico mani no ũrie Nyoiki.
Ni mbaya.
Si mbaya.
Hiyo ndo msanii.
Mi naona tuko watu 1 2 3.
4.
Hapa kwa hii kiti.
It's okay.
Hapa kwa hii kiti tuko watu wanne. Ni vile moja kwa bipolar.
Hebu tupe moja hapo ya nini ya Kisaperi tuone.
Kisapere ngori.
Ai, tupe moja.
Toa lines kadhaa. Anzia na mlima.
Zizi.
Shakupea.
Ndio wadu umepewa Harimak.
Mlima.
Yo.
Yo.
Aha, tuende nalo msanii. Aha.
Ngori. Kikuyu ngori, kurap na Kikuyu ngori bro.
Inabidi ujitume. Aya, ambia, anza na mlima. Kings.
Ai.
Tupe na mlima, anza na mlima.
Nakupatia na mlima.
Anza na mlima.
Hii, sasa uwe.
Tia.
Mi labda kwanza. We Transhik wagwan. Najua ulikuwa una expect hii podcast sana.
Aha.
Kuna maizi yako hapo hivyo.
Aha.
Young Jeff. Yeah. Ni magizani.
Matime ni ya curfew lakini stambui. Asikuchoche. Ye ni kondoo ndani ya ngozi ya chui. Ilibidi nitoke ili hizi mangoma nichachishe vizuri. Abotige.
Clock it.
Tupige show ati clock it.
Utafanya tuanza kuona
Check you ati clock it.
Itabidi tuanze kufanya hizo. Ni mbaya.
We man, lakini big up Murima Vibes.
Manzi.
Manze na practice kiki yangu kiasi hivyo.
Aha.
Nikiroka lakini ndionaga chance ya go practice andu ingĩaria nao na andũ aingĩ twaragia nao ĩ ta maka gũtirĩ mũndũ maiguaga ngĩaria Gĩkũyũ makamaka.
Ah. Aha. Ndwethe nyoike.
Tigana nginya Nyoike, Nyoike nĩ kĩrĩa o ũguo tondũ
Umeamua kubip kabla uongee.
Sala. Eh, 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 eh. Eh, aha. Aha.
Rĩu kuma njũke na gũkũ ũguo aya nĩ andũ arĩa mageretie kũnjarĩria na kĩrĩa na kĩruga kĩa mũciĩ,
Ah. Mm.
no niĩ ndionaga chance. Niĩ manyonaga ta ndĩ Mũjaruo man. Ndiũĩ nĩ kũira kana nĩ kĩ man.
Ah.
Ndihana Mũgĩkũyũ.
Ai, ndihana Mũgĩkũyũ man.
Eh.
Lakini mimi najua iko kwa blood.
Eh. Mhm.
Ni vizuri, mnaweza ni confuse, mnaweza ni kisha, mnaweza ni tamjaka mkale enyewe Makenya na
Mhm. Mhm.
You're a Kenyan bana.
mamarathon randa.
Aha.
Eh.
Si tunazia tuna step, niko na my G Scotty, niko na Mlima Vibes.
Mm. Hata gatheru gatheru guku.
Niko tuna gatheru gũkũ.
Mamu wĩ gatheru.
Ndĩrona ũrĩa gatherete.
Uko matimũĩ ũguo, mamu wĩ gatheru.
Au vipi gathe?
Hello.
Hiyo ni mbaya.
Mbaya.
Eh, eh, shukran man kwa kukam through.
Yeah man, yeah man, yeah man, yeah man. Man, big up kuni welcome na kuniita hapa hivi.
Manze juice.
Nimesikia vibes zimewahi, ka drink kamewahi.
Ehe. Wazi juice.
Boys mmecome through ishit.
Mm.
Hivyo hivyo vile nilisema, tuna maintain no stairs, no escalators, but we still trying to step
Mm. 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 Mm.
Elevate.
up.
Manze juice.
Lazima tu elevate.
Clock it.
Eh.
Clock it.
Eh, siwezi clock. Umeanza mambo za Mungai hapa. Bitches nigga.
But I guess it's all trying to handle the pressure.
Aha. Aha.
I can't let the game slip away.
Mhm.
See got.
Eh?
Hebu kwanza rudia ile verse ingine.
Verse gani hiyo?
I got a watch in my hand.
Verse gani hiyo? Verse,
I got
verse gani hiyo? Juu sahi naweza toa bunduki sahi ni shoot hii watch juu niko na time ya to kill.
Hello.
Walo! Ni mbaya.
Ni mbaya.
Aha. Malizia, malizia.
Niko na watch but no time on my hands.
Mm.
Exactly.
Ndo hivyo.
Eh.
Kobie.
Hiyo tu ndio nilikuwa nadai.
Hiyo ulikuwa unataka
Aha.
Eh.
ndo hiyo.
Na Scotty. Adelu. Malizia show, tunaenda kumalizia show.
Bana, shukran.
Juice.
Yeah man.
Achilia line peacocks man.
Energy imekuwa mbaya.
100.
Zime nice.
Energy imekuwa mbaya bana. Tuko fiti, si eti nini.
So wape line kadhaa hapo msimisa.
Wapatie mbili, wapatie mbili tuende.
Bado hawajafanya nini.
Achilia, achilia.
Mrima bado haijafika nini.
Ndo hiyo producer ashaanza mboka.
Twende, twende.
Cheki.
Twende, twende. Twende, twende.
Hata kama ni ile yako alikuwa anaita aje?
Maji unamwaminia anatoa mistari saa hapa hivi, akamka ameosha hii nini yote.
Oble, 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 hata kama ni oble. Achilia oble sasa.
We. Yeah man.
It's your time guy.
Na hizi losses, but I'm hungry for success na deku make it out mapema before nikwange late.
Mapema.
Took the long way, nilitumia stairs kuelevate, natumia better days address na goje zinilocate.
Late. Vet. Yeah.
Failure ni expensive na haiko kwa budget. Na shukuru daily juu situations
Haiko.
Hiyo,
ingewase na mbona
Asen.
hiyo.
nijali kile watu watasema, na sijaiona watu wawili wakiwa kwa casket.
Wanasema wakiwa kwa casket.
I stay on my lane side na kujam, hali ni hali, so guess what, naishi vile inakam, hatuwezi kosania buddies, labda ufambo bag, labda tufanya related, loyalty hutufanya farm.
Come back. Fam.
Ah, woza, woza.
Hey.
Bana jo.
Ozolo Mlima.
Mbaya, ni mbaya. Ni mbaya mzing.
Eni.
Bana.
So, leo nimeshukuru sana kwa kucome in.
Big up, big up.
Na I think next time mtacome tu hivyo through, energy iko sawa, vibe iko
Hivyo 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 hivyo.
Energy iko juu
tu, iko tu
Eni.
bana.
nini. Huku kunaitwa Mlima, tunaslidigi nayo venye inacome na tuna drop tu nayo venye inaingia.
Ndo hiyo. Na match ndo hii hapa hivi.
Match ndo hii.
Merchandise tu waendelee kucome tu through, man.
Hata kukiwa mate tuko na match.
Ah, you have killed it, man. Hiyo ni mbaya, Josh.
Bro, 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 bro.
Hiyo ni mbaya.
Hatuwezi kosa.
Salala. Hiyo ni mbaya. Inashika kushika hii. So, wewe mpenzi mtazamaji, till next time, uendelee kushare, kusubscribe na kucomment.
Mm.
King Jos anapenda comment.
Napenda comment.
Bana.
Mutanipata hapo, mimi ndo wa kwanza comment section.
Bana.
Kagif ndo wako kame come through. Cheza kawe tuone ni aje, tuambie venye unafikiria.
Kana dance bazokizo.
Yeah man.
Till next time, we out.
Bana, kismat.
We out na msipotee sana.
Kismat.